Mpendwa Mkristo, tunapoendelea kutafakari wote, tunapoendelea kufurahia waraka kwa Waebrania, nipende kuambia kwamba hapa sasa tumefikia sura ya 11. Hii sura inahusu imani, inahusu kuwa na imani. Kati ya silaha ambazo mwandishi wa waraka huu kwa Waebrania anapenda hawa watu wa Kristo wazitumie ili wasirudi nyuma ni imani. Na anaandika mengi sana juu ya imani katika kuteka fikra zao wasije wakafanya makosa wakamwacha Yesu Kristo. Sasa tusome kwa pamoja kwa moyo wa ibada sura ya 11 haya kwanza na kuendelea. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini. Kwa imani yake alikubaliwa na Mungu kwa mwadilifu. Mungu mwenyewe alizikubali sadaka zake. Kwa imani yake, ingawa alikufa, bado ananena. Kwa imani Henoki alichukuliwa na Mungu asipate kufa. Hakuonekana tena kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Maandiko yasema kwamba kabla ya kuchukuliwa kwake yeye alikuwa amempendeza Mungu. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. Kwa imani Noa alionywa na Mungu juu ya mambo ya baadaye ambayo hayakuwa yameonekana bado. Alimtii Mungu, akajenga ile safina ambamo aliokolewa yeye pamoja na jamaa yake. Kutokana na hayo ulimwengu ulihukumiwa, naye Noa akapokea uadilifu unaotokana na imani. Kwa imani Abrahamu alimtii Mungu alipoitwa aende katika nchi ambayo Mungu angempa iwe yake. Ingawa hakujua alikokuwa anakwenda, Abrahamu alihama. Kwa imani aliishi kama mgeni katika nchi aliyoahidiwa na Mungu. Aliishi huko katika hema kama walivyoishi Isaka na Yakobo, ambao pia walishiriki ahadi ile ile. Maana Abrahamu alikuwa akingojea mji wenye misingi imara, mji ambao Mungu mwenyewe ndiye fundi aliyeubuni na kujenga. Kwa imani hata Sara aliamini kwamba Mungu hutimiza ahadi zake. Kwa hiyo akajaliwa kuchukua mimba, ingawaje alikuwa amepita umri. Kwa hiyo kutoka katika mtu mmoja Abrahamu, ambaye alikuwa kama amekufa, walitokea watu wengi wasiohesabika kama vile nyota za mbinguni na mchanga wa pwani. Watu hawa wote walikufa wakiwa na imani. Walikufa kabla ya kupokea mambo ambayo Mungu alikuwa ameahidi, lakini kwa mbali waliyaona, wakashangilia na kukiri wazi kwamba wao walikuwa wageni na wakimbizi duniani. Watu wanaosema mambo hayo huonesha wazi kwamba wanaitafuta nchi yao wenyewe. Kama wangalikuwa wanaifikiria nchi walikotoka zamani, wangalipata nafasi ya kurudi huko.
Lakini sasa wanataka nchi iliyo bora zaidi, yaani nchi ya mbinguni. Ndiyo maana Mungu haoni haya wakimwita yeye Mungu wao, kwa sababu yeye mwenyewe amekwisha watayarishia mji. Amekwisha watayarishia mji. Amekwisha watayarishia mji. Kwa imani Abrahamu alimtoa dhabihu mwanawe Isaka wakati Mungu alipomjaribu. Huyu Abrahamu ndiye aliyekuwa amepokea ahadi ya Mungu, lakini hata hivyo alikubali kumtoa dhabihu mwanawe wa pekee, ingawa Mungu alikuwa amemwambia wazawa wako watatokana na Isaka. Abrahamu aliamini kwamba Mungu anaweza kuwafufua wafu, na kwa namna fulani kweli Abrahamu alimpata tena mwanaye kutoka wafu. Kwa imani Isaka aliwabariki Yakobo na Esau wapate baraka zitakazokuja baadaye. Kwa imani Yakobo alipokuwa karibu kufa aliwabariki kila mmoja mmoja wana wa Yosefu, akamwabudu Mungu akiegemea ile fimbo yake. Kwa imani Yosefu alipokuwa karibu kufa alinena juu ya kutoka kwa Israeli katika nchi ya Misri, na pia akawaachia maagizo kuhusu mifupa yake. Kwa imani wazazi wa Mose walimficha huyo mtoto kwa muda wa miezi 3 baada ya kuzaliwa kwake. Walimwona kuwa ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Mose alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Aliona ni afadhali kuteseka pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahia raha ya dhambi kwa kitambo kidogo. Alitambua kwamba kuteseka kwa ajili ya Kristo kuna faida kubwa kuliko utajiri wote wa nchi ya Misri, maana alikuwa anatazamia tuzo la baadaye. Kwa imani Mose alihama kutoka nchi ya Misri bila kuogopa hasira ya mfalme na wala kurudi nyuma, kwani alikuwa kama mtu aliyemwona yule Mungu asiyeonekana. Kwa imani aliadhimisha siku ya Pasaka, akaamuru damu inyunyizwe juu ya milango, ili yule malaika mwangamizi asiwaue wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Kwa imani watu wa Israeli walivuka bahari ya Shamu kana kwamba ilikuwa nchi kavu, lakini Wamisri walipojaribu kufanya hivyo walikufa maji. Kwa imani kuta za mji wa Yeriko zilianguka watu wa Israeli walipokwisha zunguka kuta hizo kwa siku 7. Kwa imani Rahabu aliyekuwa malaya hakuangamia pamoja na wale waliomwasi Mungu, kwa sababu aliwakaribisha wale wapelelezi. Basi niseme nini zaidi? Wakati hauniruhusu kuelezea juu ya Gideoni, Baraki, Samsoni, Yefta, Daudi, Samueli na manabii. Kwa imani hawa walipigana vita na wafalme wakashinda. Walitenda mambo adili, wakapokea yale aliyoahidi Mungu. Walifunga vinywa vya simba, walizima mioto mikali, waliepuka kuuawa kwa upanga. Walikuwa dhaifu, lakini walipata nguvu. Walikuwa hodari katika vita, wakashinda majeshi ya kigeni. Na wanawake walioamini walirudishiwa wafu wao wakiwa wamefufuliwa. Baadhi yao walikataa kufunguliwa, wakateswa mpaka kufa ili wapate kufufuliwa na kuingia katika maisha bora zaidi. Wengine walidhihakiwa na kupigwa mijeledi, na wengine walifungwa minyororo na kutupwa gerezani. Walipigwa mawe, walipasuliwa vipande vipande, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakiwa wamevaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa watu maskini walioteswa na kudhulumiwa. Ulimwengu haukustahili kuwa na watu hao. Walitangatanga jangwani na milimani, wakaishi katika mashimo na mapango ya ardhi. Watu hawa wote walionekana kuwa mashujaa kwa sababu ya imani yao. Hata hivyo, hawakupokea yale ambayo Mungu aliwaahidi, maana Mungu Alikuwa ameazimia mpango ulio bora zaidi kwa ajili yetu, yaani wao wangeufikia ukamilifu wakiwa pamoja nasi. Unaweza ukaona kwamba mwandishi wa waraka huu kwa Waebrania anapoandika juu ya imani, lengo lake ni lile lile nililokuambia tangu mwanzo, kwamba hataki Wakristo wakate tamaa na kumwacha Kristo kwa sababu ya mateso na vitisho vinavyowakabili. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpendwa.